Mimi naitwa Diana Songa, tunamhoji hapa kocha mchezaji. Ni kocha kijana asiye na stress. Kama unavyomuona anafurahi. Vipi?
Safi, mambo ko poa mzima.
Uko poa? Mzima? Umeitazama vipi Simba Day ya msimu huu?
Nawapongeze kwa maana ya Simba Sports Club, kwa maana management na uongozi mzima katika swala la Simba Day wamelitengeneza vizuri, kwa maana kila kukicha au kila siku ambayo inakuwa ni Simba Day watu wamekuwa ni wengi zaidi ya wale ambao ilikuwa imepita, kwa maana tamasha kama tamasha limefana kwa wana Simba wamejitoka wengi, kwa maana kuja kuangalia kile ambacho kimeandaliwa na wana Simba wenyewe, lakini vile vile umeona kwamba uwanja umejaa na watu wa nje pia wamejaa. Kwa maana hiyo ni jambo la kufarijika kwamba mapenzi ya wanachama na wapenzi wa Simba bado wanatamani, bado wanaipenda timu yao.
Umetazama soka dakika 90, APR dhidi ya Simba 2, Simba anatoka kidedea kwa mabao 2-0. Dakika 90 zile unaweza ukazizungumziaje? Umeona vipi wachezaji wa Simba?
Nimeona kwa sababu kiu cha watu wengi walitaka kuona hao wachezaji ambao wapo katika msimu huu watafanya kitu gani. Lakini waambie tu kwa maana Simba za miaka yote toka mimi nacheza au toka hao wa nyuma walikuwa wacheza kabla yetu sisi, hakuna Simba ambayo inafanya pressing kama hii ambayo tumeiona. Kwa wewe wasia, maana vijana wanafanya kazi tumeuona. Haya mengine nafikiri ni mipango ya mwalimu na wachezaji ambao watakuwepo, lakini leo kama ni tamasha umeona kila mchezaji ameweza kucheza. Kwa mimi naamini kabisa kile ambacho kimeonyeshwa kwa timu nzima, kwa maana ya kufanya pressing kinahitaji ufiti, kinahitaji vijana na kitu ambacho hicho amekiweza. Kwa hiyo sasa ni salamu kwa timu nyingine ambazo itakuwa wana umri tofauti tofauti, kufanya press nafikiri inaweza kaonekana kwamba ukashindwa kuendana na kasi hiyo ambayo wanaifanya, kwa sababu wengi wakifanya kama kitaalamu tukizungumza, kwa maana kijana na mkubwa, ina maana kuna nguvu tofauti. Utakimbia we mkubwa, kuna kipindi utachoka, lakini kijana bado nguvu inahitaji kila anavyozidi kwenda na kuwa anasonga. Kwa hiyo niwapongeze Simba na uongozi mzima kwa maana ya usajili, lakini kutengeneza krimu ile ambayo inahitajika. Hayo mengineo tuyasubiri kwa hamu, tuwaombee wafanye vizuri katika msimu huu ili ivunje kile kiu cha wana Simba.
Tumemwona Debora Fernandes akiingia kambani bao la kwanza kabisa, na ni moja kati ya mabao bora. Mimi kiukweli kwa upande wangu namsifia kwa namna moja ama nyingine. Zamani na wewe ulikuwa ni mambo yako kucheka na nyavu. Ulivyoona bao la Debora Fernandes Mavambo limekukumbusha nini kipindi unacheza?
Imenikumbusha mechi ambayo mpira ulikuwa vile vile, lakini Yao Beko aliufuata akashindwa akavunjika bega. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimejirudia leo, yule golikipa alijaribu kufuata lakini hakuufikia. Kwa hiyo ni kitu ambacho, lakini niseme kwamba magoli na goli lenyewe limekuwa ni nzuri, lakini sio goli moja tu, magoli yote ambayo yamefungwa leo ni mazuri, kwa maana inaonyesha kwamba kuna kitu gani ambacho kinahitajika katika mpira. Kwa hiyo niwapongeze tu kama nilivyosema mara kwanza, bodi ya Simba, kamati ya usajili, walimu ambapo wanatengeneza hicho kitu. Mimi naamini Simba hii ambayo inakuja, hata kama sio msimu huu, misimu miwili, mitatu, minne, mitano itakuwa inarudi vile vile, kwa maana Simba kuweza kutawala mpira wa Tanzania lakini Kiafrika, kwa maana wenye akili na mawazo ambayo wametengeneza Simba hii mpya, tuwashukuru sana, lakini vile vile wanachama na wapenzi wa support wachezaji wote ambao wasajili wa Simba, kila atakayepata nafasi basi aone kwamba anaitumikia Simba, kwamba haitumikii mtu binafsi.
Tumemwona pia Edwin Balua naye akiingia kambani bao la pili, mpira wa kutenga, amekuwa akifanya vizuri zaidi. Edwin Balua anakukumbusha mchezaji gani wakati wewe unacheza?
Masawa makumbusho hayo mtu wa China. Simba iko vizuri sana kusema la kweli. Mimi nimefurahi kwa maana ya usajili, nimefurahi kwa jinsi walivyokuwa wamecheza. Nimesema tu kwamba kucheza ama kucheza wamecheza, lakini kitu ambacho nimevutiwa nacho leo ni swala la kufanya pressing, kwa maana wanapoteza mpira wote wamekuwa ni wafanyakazi wa kuutafuta ule mpira uwe wa kwao. Ndio timu ambayo inahitajika, kwa sababu ukiweza kuutafuta mpira ukauchukua, maana wewe ni mzuri, na ukiweza kuuchukua basi unaufanyia kazi, kwa sababu madhara ni ya mpira ni kipindi ambacho hauna. Kwa kama washatambua kwamba ili wasipate madhara ni kuutafuta ule mpira na wanautafuta wanaupata, ni jambo la kuwashukuru. Lakini mwisho wa siku tushukuru Simba Day ya leo imekuwa imefana zaidi ya hizo ambazo zimepita.
Kocha, kama maneno mengi ambayo yapo au mashabiki wengi ambao tumezungumza nao, kipindi cha kwanza Simba ilionekana kupoa kwenye eneo la katikati ambapo double pivot ilianza Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin. Kipindi cha pili aliingia DEBORA Fernandes Mavambo pamoja na Augustine Okejepha. Na dimba likaonekana kuchangamka kweli kweli na intensity ya hali ya juu. Kiufundi unafikiri ni nini ambacho kilibadilika zaidi, ama profile wise, kwa maana tofauti baina ya wachezaji hao wawili waliotoka na walioingia?
Yaani sasa nikupe kitu kitaalamu zaidi, kuachana na mashabiki, kuachana na kitu gani? Yaani kwenye mpira yule anayeanza inabidi tumuheshimu sana yule, kwa sababu alikuwa nje Tayari anasoma kile ambacho kinafanyika na anapewa maelekezo ya kile ambacho kinafanyika na yeye ndiye akafanya kitu gani. Huyu ambaye anaanza amepewa maagizo toka jana mazoezini na kwenye laini hapo na kutangaza, kwa anaendana na kile kitu ambacho amefundishwa. Anafika uwanjani anaanza kukuta kile kitu ambacho ameelekezwa sicho kile. Kwa maana inakuwa pia, lakini kwenye mpira siku zote mpe hongera sana yule aliyeanza, kwa sababu aliyeingia anaingia kwa maelekezo na kwenda kuyatekeleza. Kwa maana walioanza wamefanya kazi yao vizuri, lakini pia walioingia wamepewa maelekezo kutokana na kile ambacho kimefanyika kipindi cha kwanza, wamekwenda kurekebisha.
Sawa, Musa, wewe ni mwalimu